Wajibu wa kanisa kwa Mungu na kwa jamii. Na mahali ambapo tunaenda kujikita kwenye andiko linalotuongoza katika ujumbe wa leo ni Warumi 12 mstari wa 4 na wa 5. Warumi 12 mstari wa 4 na wa 5, na ninasoma katika jina la Yesu. Kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja, vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo kila mmoja kwa mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kusema hapo kuna uhusiano gani kati ya kichwa cha somo na maandiko uliyosoma? Maandiko niliyosoma yanatafsiri maana ya kichwa cha somo. Wajibu ni hali ya kutimiza kusudi. Wajibu ni hali ya kutimiza kusudi. Sasa kanisa la Kristo duniani lina kusudi lake la kuwepo kwake. Na kwa kusudi hilo kanisa linawajibika. Na uwajibikaji huo uko sehemu mbili: mbele za Mungu na kwa jamii.